Bado tungali tukiangazia macho kesi iliyofunguliwa hapa katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza. Ni kesi ya mgogoro wa ardhi ya machifu wa kabila la Abahende iliyofunguliwa na Mheshimiwa Andrew Chenge dhidi ya Leonard Mahende na familia yake. Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza aliyekuwa akisikiliza kesi hii, Paulo Serekamoi, ametoa maamuzi ya kutupilia mbali mapingamizi yaliyowasilishwa na upande wa wajibu maombi. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, mara tu baada ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba kutoa maamuzi haya, ameahirisha kesi hii hadi kesho ambapo itaanza kusikilizwa, lakini ikisikilizwa chini ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba ambaye ni mwingine tofauti na yeye.
Mwenyekiti anayekuja kulisikiliza ni mpya, amelazimika kuahirisha shauri hili kwa tarehe nyingine ili aweze kupata muda wa kulipitia, ili tutakapokuja kwa ajili ya usikilizwaji basi aweze kujua hoja za msingi tunazopaswa kuzieleza kuhusiana na shauri hilo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba shauri halijasikilizwa kwa siku ya leo, bali limeahirishwa mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 saa 3 kamili kwa ajili ya usikilizwaji. Mwenyekiti mpya ambaye amepangiwa kusikilizwa shauri hili anaitwa Mheshimiwa Masao. Ndiye mwenyekiti mpya ambaye atasikiliza shauri hili kuanzia tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa 12 tutakapokuwa tumerejea hapa. Kimsingi ni kwamba kwa kuwa shauri halijasikilizwa na tunaanza hatua za usikilizwaji, kikubwa ni kwamba tuendelee, tutasubiri tarehe hii husika ili kwamba tuweze kusikiliza hoja ambazo zitaletwa na upande wa pili, na kwa sababu tunayo nafasi ya kuzijibu hoja hizo tutazijibu, na hatimaye tutasubiri maamuzi ya baraza.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.